Habari za Father Mahela.
Subiri kidogo. Kwanza ujitambulishe, uanze vizuri.
Mimi naitwa Juliana Talei, natokea Mwananyamala.
Shikie maiki na wewe.
Mume wangu alisikia habari za Father Mahela kwenye redio, akaniambia mke wangu, mimi nataka niende nikachukue stika kwa Father Mahela. Mimi nikamwambia nenda kachukue, lakini mimi sitaenda mpaka nikiona umefanikiwa na mimi ndio nitaenda. Akaja hapa akachukua stika shilingi 3,000. Akaja ndani chumbani akaibandika mlangoni, akasema mke wangu, tabandika hii stika 3,000 kwa ajili ya familia yetu. Mimi nikamwambia bwana, niache mimi mzako nilale. Tukakaa siku ya kwanza asubuhi, mtoto wa kwanza akaanza kutapika, akanajisikia vibaya. Akaanza kutwa nzima kawajala. Kesho yake tena asubuhi tena akanatapika tena. Kufika jioni saa 10 akapigiwa simu akamwambia kuna kazi Kigoma, aende akafanye kazi. Saa 1 jioni akaenda Ubuka akakatiwa tiketi na bosi. Sasa hivi ninavyosema sasa hivi yuko Kigoma anafanya kazi, ana wiki moja sasa hivi.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Wewe ulikataa kuja kuchukua.
Nilikuja baada niliona matukio na mimi nikaja.
Ah, ulivyoona na wewe ukaja.
Nikaja nilikuwa na UTI, nikawekewa mkono sikio nikapona tena UTI.
Hapo hapo eh? Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu sawa eh? Sasa kama wageni wanapokea na wewe mwenyeji huko hapo unasemaje? Hiyo ni sawa?
Anaendelea vizuri na amesema mara kazi nzuri, sirudi leo wala kesho.
Halo. Kazi nzuri. Si ndio mmeshasikia?
Ndio.
Mmesikia? Au hamjasikia? Kazi nzuri. Ukiona mtu anasema kazi nzuri, ni uwepesi wa kazi au malipo? Malipo. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haya, asiyeamini mmesikia? Yeye mwenyewe alikuwa hafanyi nini? Sasa stika 3,000 tu na tiketi, kwani mume wako hakuwa na nauli ya kumpeleka?
Alikaa kwa miaka 7 hajapata kazi.
Miaka 7 hajafanya kazi.
Na alikuwa ameshajiunga kwenye vikundi vya bange, anashinda kwenye bange. Anarudi saa 7 za usiku, anasema mimi maisha yameshanichosha, navuta tu bange. Nikamwambia acha kuvuta bange, akasema ukiniambia niache bange nitakupiga siku moja.
Oh. Hello. Hello. Kumbe maisha kiwachosha watu wanaambiwa wanavuta bange eh? Wakikosa kazi miaka 7 inabidi wavute bange. Oh. Na unasemaje leo?
Namshukuru Mungu wa Mahela ametusaidia katika familia yetu.
Ah. Haleluya. Amewasaidia.
Amen.
Unajisikiaje sasa leo?
Najisikia vizuri, nipo huru.
Uko huru eh? Utumwa umeondoka eh?
Ndio.
Pigie makofi kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana kaka, barikiwa sana, barikiwa sana. Yeah. Yaani daladala zote zinachukua change kwa. Hello? Daladala zote zinachukua change? Sema amen. Na hii ni nzuri. Wacha watu wa Mungu niwaambie. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Kuna huyu mtu alikuwa anatenda. Niko na hapa na makaratasi ya shuhuda. Kuna tenda 200 million. Haleluya. 200 million. Akaipambania, akashindwa mbinu. Mwenzake amemshinda mbinu. Akaja tu yeye akawa anakaa pembeni. Kumbe sisi tunaendelea hapa, yeye amekaa. Baadaye akamuuliza mtu, hivi hapa ndio wanapataka zile stika za ushindi? Si ni hapa? Halo. Na tena amepata na ameanza kazi ya Alhamisi iliyopita. Sema haleluya. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Akaja bosi mmoja akakaa hapa Jumapili iliyopita. Si mlimuona? Yule ni Mromani wa nguvu. Lakini anaamini stika. Mke wake huyu anafanya kazi TRA. Huyu anafanya kazi, huyu Huyu yuko kwenye nini? Lakini huyu mambo yake hayaendi vizuri. Kwa hiyo huyu nimchukulie hiki, namwambia chukua hii. Huyu mchukue. Halo. Sasa watoto nyumba yote kila mtu ana muujiza wa stika. Piga makofi mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kushuhudia muujiza mwingine ni vibaya, lakini ndio matendo makubwa. Alikuwa anadai bilioni 4 milioni 800. Bilioni 4. Si mlimuona hapo? Mlijua kama ni tajiri? Wanajulikana kwani? Wacha wananipigia. Nasema haya. Sema amen. Oh. Nani aliyechukua stika? Chukua stika. Wenzenu wanachukulia na watoto wengine wamepeleka Arusha, Kilimanjaro, Musoma, zinaenda, zinasafiri stika. Acha nikwambie, amen. Neno la Mungu halijipingi. Amen. Neno la Mungu halijipingi. Funga milango ya dhambi na baraka utaipata. Sema amen watu. Na kila mtendalo litafanya nini? Litafanikiwa. Mimi nataka kwanza, yaani wale mnaofanya biashara, hebu simameni. Simameni kwanza niwaambie. Sasa kuna stika moja hamjaiona hata moja. Mmeiona? Ile stika nyingine sijawahi kuwaonyesha hata siku hiyo. Lakini kuna wenzenu wanajua. Amen. Mmoja akasema sasa, nabii, mimi nimekuja. Mimi ni msanii. Nyota yako amechukua. Nikasema sasa wewe stika yako inaanza na 50,000. 50? Akasema bwana wamesema 10,000 na 3,000. Nikasema ndio. Unataka hizo? Kumbe alikuwa hana kitu. Akachukua ya 3,000. Akasema mimi tu ninachotaka wale tulikuwa nao wote wanikumbuke. Halo. Kumbe yeye hakuelewa. Jumanne jioni mmoja aliyekuwa anamchukia akampigia simu akasema, unajua baada ya uchumi kuwa mbaya na uchumi umekuwa mbaya, watu waliacha kikundi. Kwa hiyo imeonekana wewe ni wa muhimu, na wewe kesho Jumatano saa 4 tukutane hoteli ile ilikuwa inaitwa Kilimanjaro Hotel, mnaifahamu? Anasema hata chai ya maziwa nina miezi mingi sijainywa. Halo? Alikuwa ananipigia simu lakini hawampi laini ili tuongee. Baadaye akapata line, nikampata tu, nilikuwa nachukua simu niangalie kitu fulani. Baadaye akanipigia nikapokea, nikasema ni mimi. Anasema unajua nabii kweli niombee. Unajua alimanusura nikose nguo ya kwenda nayo kwenda hotelini. Nikasema kweli hii too much. Hello? Alimanusura akose nguo ya kwenda nayo. Anasema lakini nimekwenda pale, kila mtu ananikumbatia, ulienda wapi? Sema mbona niko hapa hapa. Na WhatsApp yao inafika kwake na ya kwake inafika kwao, lakini hawamuoni. Halo? Na stika elfu ngapi? Yaani kila mtu anamkumbatia hivi, ulienda wapi? Halo? Yaani pale pale mgao ukaanza, akapewa 175,000 ya kwenda kujiandaa. Anasema yani kwa mara mwisho kabisa kupata 15,000 ni siku nyingi. 15,000. Watu wa Mungu, acheni nikwambie. Sema amina. Sema amina. Acha nikwambie, nyie hamshindi hapa, mimi ndio nashinda hapa. Tuliokuwa nao wengi hawana kazi, wana kazi. Tulikuwa tunashinda na watu wengi sana. Lakini hata basi, hata kama ni kazi ndogo, Mungu ampelekee kufanya kazi kubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kuna stika nyie hamjaiona. Hamjaiona kabisa. Hamjaiona na najua kabisa hakuna ambaye ameiona. Lakini wenyeji hamwezi mkaelewa. Wageni wameshajua hiyo siri. Halo? Wameshajua nini? Na sasa yani mpaka sasa hivi naanza kujilaumu. Hawaji kanisani wanasema nipe stika. Stika ndogo tatu. Stika kubwa moja. Na maji nitumieje? Wamechukua. Halo? Piga makofi kwa Yesu Kristo. Naomba nikueleze. Ndugu yangu huyu. Yaani nataka ufaulu kwa hali ya juu. Hata mama tilie wa kanisa langu hapa mtauza hadi ukoko. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Niwe mnapinga. Wenzenu wameuza, wanasema na ukoko. Piga oda na ukoko watu na. Vipi wewe? Bwana anatenda maajabu. Haleluya. Na utaanza kuona ufunuo tu, ufunuo, ufunuo, ufunuo unakuja. Sema amen. Unataka stika? Mtaonyeshwa sample. Yes, yes, sister. Na duka lile kali yako. Njoo, njoo. Uwe na duka. Tumuulize huyu. Tumuulize huyu. Je, kuna sababu? Kaeni niye wote. Kuna sababu ya kuwa hapa au hakuna sababu? Amen. Bwana asifiwe sana. Hii naomba nikuulize, hata kama unauza duka mtu. Amen. Hata kama unauza duka, chukua simu. Ukipandisha mauzo na wewe heshima inafanya nini? Twende pamoja pale. Kwambie duka lako. Wewe duka ulikuwa unauza bei gani?
Nilikuwa nauza shilingi 30,000 mpaka 40.
30 hadi 40 kali yako, yani wewe hata kula wali hauwezi kula, marufuku. Inabidi utafune miogo ile wanapita na za 40 utakula chakula. 40 utanunua maji ya 600. Inabidi utafune nini? Miogo.
Lakini sasa hivi
Weka simu, weka mic vizuri.
Sasa hivi tunauza mpaka shilingi 500,000, 600,000, 700,000. Na pia wachawi walikuwa wanakuja kukaa dukani kwangu na kufanya ndo makao yao, sasa hivi hawakai tena chini ya
Piga makofi mbele za Bwana. Leta mic yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sikia nikwambie, unajua tatizo mazoea nayo huwa yanaleta kasoro. Mkizoeana, si ndio? Wenzenu hapa wana Halo. Wenzenu hapa wanajua. Si unaona hawakuja? Wasubiri kesho asubuhi naona. Nimepata stika. Nimepata stika. Sasa kanisani hamji. Halo. Brother mmoja ananiambia, "Bwana, nilikuwa sasa kilinge changu, kilinge ndio nini? Nina kijiwe changu pale Mwenge. Sasa kijiwe kile nimekipatia stika 10,000. Alafu stika 3,000 ninayo. Na nyingine nilimtuma yule jamaa alikuja kuchukua, nasema simkumbuki. Alikuja akachukua stika 3 na nyingine tumeweka mlangoni na nyingine tumeweka kwenye carpet pale. Ili chuma ulete isifanye nini? Isije. Na wao wamemaliza chuo kikuu wako wawili. Mtaji wao ulikuwa 39. Unajua leo ni kama wiki ya 5. Unajua wana shilingi ngapi? Wana 550,000. Hii ripoti ya Alhamisi. Inawezekana kwa akili yako? Haiwezekani. Haleluya. Na wao wamemaliza chuo. Wanasema hakuna mtu wa kutusaidia kazi. Huyu mmoja anatoka Bariadi, mwingine anatoka katikati ya Tabora na Singida nadhani. Wakaungana wakakaa kwenye chumba. Hela waliokuwa nayo walilipa kodi ya chumba. Sasa utakaa wapi? Kwa hiyo wakabaki na msingi mdogo. Sasa nikueleze. Ndiye ananiambia kile kilinge nilikipatia sika 10,000. Unanisikia watoto wa Mungu? Na dada huyu amesema ameuza hata mafuta yaliyo expire. Nikasema sasa sitika isiende. Ameuza mafuta yaliyo nini? Expire. Yeye akifikiri ananishuhudia mema, nikasema hapana, sio vizuri. Wacha utumie neema ya kweli. Sema amen. Sema amen. Anasema wananunua, yani hawaangalii sasa hivi. Sasa kama hata mtu anasuka, anasema sijawahi kusuka. Amen. Anasema anasuka watu watatu kwa elfu sijui ngapi. Nani anasuka? Ananiambia yeye kazi yake ni kusuka. Anasuka watu watatu.
Tano anainuka na 45,000 kwa siku. Anasema imekuwa mfululizo. Hata niwaambie watu wa saluni, nina shuhuda za watu wa saluni karibu 12. Wengine wanasema hata kwenda nilikuwa siendi, lakini sasa hivi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Hawa sio washirika wanaoweza kuleta shukrani. Wao ni wale wanasema si nimenunua stika. Halo, tutaonana ikiexpire. Sawa. Si ndio watu wa Mungu? Si ndio watu wa Mungu? Na wewe unataka hivyo? Na wewe unataka hivyo? Tunataka baraka. Nyanyua mkono wako, tubarikiwe na Yesu. Amen. Nyanyua mkono wako. Haleluya. Yesu Kristo. Baba, ninajua neema ipo na wapatie neema juu ya neema. Baba, baraka zako ni tele, na kwa uwezo wako na nguvu unamiliki pamoja, unatenda miujiza, unasogeza nafasi zao, unawabarikia kwa hatua ambazo umezikubali. Leta sifa zako Bwana, leta uwezo wako Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wakati huu, asante Yesu kwa wakati huu. Sema Yesu Kristo, asante kwa uwezo wako, asante kwa ushindi wako, asante kwa utukufu wako.
Yesu Kristo,
Ninajua Bwana wanijua vyema, nimemwasi shetani, ninamchukia shetani, nimemkataa shetani na kazi zake zote. Yesu Kristo, ninaomba unipatie kibali cha neema, nikaishi katika neema yako, kwa utawala wako. Unibarikie Bwana, nipate kuwa mshindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Haleluya. Amen. Unajua kanisa la Levi, kanisa lenye nguvu ya Mungu. Amen. Halo.